Fikia. Niseme tu jambo moja. Dada Dina ameongea vizuri sana, na kwa kweli jambo la kuwa na umoja na mshikamano ni jambo ambalo ni la msingi sana sasa hivi, hasa kwa wanachama na mashabiki wa Simba Sports, kwa sababu nafikiri kwa siku hizi mbili tumeona press zimekuwa nyingi sana, waandishi wa habari tunaona kupitia mitandao, kila mtu anaita upande wake, kila mtu ana upande, kila mtu anasema yeye, kila mtu anasema hiki. Lakini mimi kwanza niseme ni shabiki ambaye siruhusiwi kuwataja watu wawili kwenye Simba. Ni shabiki ambaye ni mhanga na ni shabiki ambaye au mwanachama wa Simba Sports ambaye nimepitia madhila mengi ya uongozi ambao upo sasa hivi madarakani. Na katika madhila hayo pia ni pamoja na kuzuiwa kuingia uwanjani. Pia nimeshtakiwa nikapelekwa polisi kwa ajili tu ya kuitetea klabu yetu au kwa ajili ya kuisemea klabu yetu. Unajua sisi mashabiki au wanachama, leo muulize mwanachama yoyote au shabiki yoyote, yeye kitu gani anakitaka, atakwambia anahitaji timu yake ipate ushindi, anahitaji makombe, anahitaji furaha. Yaani hatuna kitu kingine kikubwa. Sisi hatutaki tupewe pesa, hatutaki nini. Sisi tunataka nyewe mwatafute watu, mwalete, walete pesa kwenye Simba, sisi tutasapoti kile ambacho wao wamekileta, tutakifanya. Sisi tunataka ushindi pekee yake. Lakini tukikosa ushindi ndio yanatokea mambo kama haya ambayo yapo. Nafikiri tulianza kuzungumza ni zamani sana na ni siku nyingi sana. Mimi nishai kufungiwa barua ya Simba ikatoka kwa ajili yangu. Ni zamani tulianza kuyasema haya. Mpaka leo yanakuwa hivi, manake yalianza kidogo kidogo. Wao walikuwa wanapotezea, wanaona kawaida. Lakini nafikiri sasa hivi imefikia hatua ambayo ni kubwa sana na ni hatari sana kwa klabu yetu, kwa sababu sasa inafikia mpaka hatua ambayo watu wanaingia kwenye biashara ya mtu na kuisemea vibaya biashara ya mtu. Kwa hiyo hii ni mbaya, unaiharibu brand ya mtu ambayo ameitengeneza kwa nguvu zake. Simtetei Mo, simtetei yoyote, lakini nasema kile ambacho watu wamekifanya na kwa kweli hakipendezi. Mtu anafikia hatua ya kusema kinywaji fulani kina madhara fulani, ina maana serikali kupitia TBS imethibitisha kile kinywaji, ndio maana kinauzwa, ndio maana watu wanatumia. Ina maana tayari huyo mtu anaisemea mpaka serikali, maana yake haifanyi kazi yake kikamilifu. Hii ni hatari kubwa. Tumefikia hatua ambayo sasa ule umaarufu wa ushabiki unatupanda kichwani mpaka sasa tunakuwa wakubwa na kuanza kuharibu. Kwa kweli ni kitu ambacho kwa upande wangu mimi sifurahishwi nacho. Mimi niseme jambo moja. Kwanza nampa pole Mangungu. Nimemtaja jina japo siruhusiwi kumtaja, lakini namtaja, nampa pole kwa yale aliyomkuta uwanja wa Taifa juzi. Mimi ni shabiki ambaye siwezi kukubaliana na ile vurugu ambayo imetokea pale. Nampa pole kwa kile kilichotokea. Pia nampa pole mwekezaji wetu Mo Dewji na mwekezaji kwa yale ambayo jana wameyazungumza mashabiki wenzetu, kwa sababu asilimia kubwa pale wote ni mashabiki.
Tajiri.
Mwanachama nafikiri ni mtu kama sio mmoja wawili ndo wanachama wana kadi, lakini wengine wote ni washabiki. Inafikia hatua ya mtu kumwambia mwekezaji aliyeweka pesa yake na kuifanya klabu hii kuwa bora namba 5 Afrika, namba 6, I think 5 6 sasa hivi kwa ubora, unamwambia unampa masaa 72. Who are you? Wewe ni nani unampa mwekezaji masaa 72? Shabiki ambaye leo kuna mtu nasema Jumaa alisema ana uwezo wa kununua hata chapati mbili, hana uwezo wa kununua, lakini unamwambia mwekezaji ambaye ni tajiri namba 1 Tanzania, umenielewa, timu kubwa kama Simba, mtu ambaye ameweka ma billions of money ambao nyie kwa makusudi yenu mnamkwamisha, anakwamishwa kwenye transformation mpaka leo, unamwambia unampa masaa 72.
Irudie ile who are you ile.
Nafikiri ni waombee tu msamaha wale mashabiki wa jana kwa kitendo ambacho wamekifanya. Mimi nimekuwa siku hizi sio muumini wa kuongea kwenye vyombo vya habari, lakini kile kitendo jana mimi kimeniamsha na kuja kusema kwa nini tunafikia hatua hii, kwa nini tunakosa adabu kiasi hiki kwa alichofanyiwa Mangungu, lakini pia kwa kile ambacho wale mashabiki wamekifanya Jana. Mimi niende tu kwenye zile hoja zao. Unasema mimi siwajibu kwa michambo, lakini tunajibu kwa zile hoja zao ambazo wamezizungumza jana. Wamesema Mo hatoi hela. Lakini tulikuwa kwenye mkutano mkuu juzi. Mo tumeambiwa ametoa za usajili tu ni bilioni 6. Acha hizi zingine zinazotoka zingine ambazo pia wao wamesema yani ni hela yake anayotoa. Alafu leo unakuja shabiki, unakuja kutuambia hatoi pesa. Huyo huyo shabiki juzi waliimba na wakasema Mo apepewe. Nafikiri Laxy ndo alikuwa ana rekodi zile video. Mo apepewe, Mo sijui kitu gani, Mo nini, Mo nini. Leo wanasema kwamba hatoi pesa. Nitawaambia kwa nini wanasema hatoi pesa. Hii jeuri wanaitoa wapi? Tumemsikia Magori leo pia amezungumza. Amesema hela za usajili zimetoka, hela zinatolewa na wachezaji wameuzwa. Sasa swali linakuja, wale wachezaji waliouzwa wa Simba ikapatikana pesa wakanunuliwa wengine, ile pesa waliouzwa wale wachezaji ni pesa ya nani? Ina maana hizi bajeti ni kwamba yani, unajua wenzetu wakawazungumza azifu dada, pesa zinatolewa tu, yani Mo anaenda kwenye mashimo anachimba pesa anazitoa tu kirahisi, yani ni rahisi, simple like that. Sio kweli, tusifikie hatua hiyo. Pesa zinatolewa kama tulivyoambiwa, sisi tunasikiza kile wanachosema viongozi. Ina maana kama Simba kuna tatizo au Mo hatoi hela au kuna changamoto yoyote ambayo inapatikana ndani ya Simba, wa kutoka na kuja kusema ni vipi? Hasa ni mwenyekiti wetu ambaye yeye ndio anahusika kwetu, yeye ndio anatakiwa kutuambia kwamba kuna tatizo moja mbili tatu, sisi tutakusikiliza, lakini sio kuwaita watu kadhaa uchochoroni na kuambia moja mbili tatu, leo wanakuja kudhalilisha klabu yetu kiasi hiki. Wanasema Mo kazuia kadi mpya za wanachama. Bahati nzuri mwenyekiti mwenyewe jana kazungumza akasema kadi hazijazuiwa, kuna process ambazo hazijakamilika ili kadi zifanyaje ziweze kupatikana. Sasa wao hizi kauli hizi wamezitoa wapi? Mimi nafikiri kama ambavyo klabu zilifululizana jana za mkupuo ambazo kwa kweli wanatetemeka, zile barua nafikiri kuna haja za kuzifanyia kazi kikamilifu. Kwanza hawa watuambie nani yuko nyuma yao. Lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma yao ambao wanawafanya hawa watu waweze kuzungumza zile kauli. Kwa sababu kama mwanzoni mimi Dr. Mo au GB64 walikuwa wako against na hawa wanaowatetea leo. Juzi alituambia kwamba kuna kiongozi fulani hafai. Alafu leo anakuja kutuambia huyu kiongozi anafaa, huyu kiongozi anafanya hivi, huyu hafai. Kwanza ni watu ambao unatakiwa kuwatafakari na kuangalia mara mbili mbili. Sasa hizi taarifa wao ambazo wanazitoa kuhusu klabu yetu, kuhusu kadi sijui zimetoka, hazijatoka, zimefanya nini, wao wamezipata wapi? Mo hatoi, wao wamezitoa wapi? Nafikiri kuna sehemu ambako kuna tatizo au kuna ngoma ya watu wanaicheza. Kuna watu wanawatumia wao wanasaidia kucheza ngoma zao na kufikisha ujumbe, ambapo sasa mashabiki wa Simba tunagawanyika. Na mashabiki wa Simba tu niwaambie, Tanzania nzima niwaambie, sijawahi kubadilika kwenye misimamo yangu. Nafikiri ni shabiki ambaye ninaweza kusema nina misimamo. Nasimama kwenye kile ninachokiamini mpaka nitakapoona nimekosea kwa kile ambacho nakiamini. Leo siwezi kuwa niko huku, niko vuguvugu ama niko baridi. Niko baridi au niko moto. Au kwa leo nimeamua niko baridi au niko moto, nimechagua kati ya hivyo, lakini siko vuguvugu. Kwamba leo uko katikati, kesho unaenda kwa huyu. Akikupa 200, ina maana hawa hata kesho akitokea mtu yoyote akatoa pesa akawapa waiuze klabu yao au wafanye chochote, kuna siri yoyote ya klabu watoe, wana uwezo wa kutoa, wana uwezo wa kufanya hivyo. Hawa ni watu wabaya ambao wana Simba Tanzania nzima mnapaswa kuwaogopa sana. Leo wanakuja wanatuaminisha hiki, kesho wanatuaminisha hiki. Tusimame na klabu yetu, tuipende klabu yetu. Pale ambako tunaona kuna vitu haviende tuvisemee. Watataka kutusikiliza, watu tusikiliza, lakini tuviseme, ila tusikubali hawa watu ambao wanakuja kutugombanisha kwa namna moja ama nyingine. Eti Mo anataka kununua Simba. Sasa jamani, unajua kuna kauli zinashangaza.
Hii Simba ni klabu ya wanachama na tunajua transformation ya Simba haijakamilika. Mo ametoa pesa, anatoa pesa hii, huu ni mwaka wangapi anatoa hela zake? Anazitoa tu, anatoa, lakini transformation haikamiliki. Na inavyoonekana ni kwamba hii transformation kuna watu hawataki ikamilike, ili kwa sababu wanaogopa kwamba vitu vitakosekana. Naogopa kuongea in details kwa sababu kule polisi sio kuzuri jamani.
Bado hujasema.
Kule polisi sio kuzuri.
Na utasema.
Jamani. Lakini niseme tu kitu kimoja, yani kama hii transformation ingekamilika kila kitu kingekuwa kipo sawa ndani ya timu yetu. Lakini swala la kusema sijui Mo anataka kununua timu na nini, yule ni tajiri bwana, ana pesa zake, ana miradi yake mingi sana, ni mtu ambaye anaheshimika na anafanya vitu vikubwa kwenye nchi yetu. Msimdhalilishe kwa kumwambia kauli hizo. Sasa ukiona watu wanazungumza kauli kama hizo, maanake kuna mbadala mwingine wa Mo ameandaliwa, maanake kuna mwingine yupo pale ameandaliwa. Sasa wasitupotoshe, tunayemjua sisi ni huyu ambaye amepitishwa na mkutano. Na kama kuna tatizo la Mo, jamani, viongozi wa Simba njooni mtuambie, semeni kwa mwanachama wenu. Na niseme tu, Simba kuna cheo cha influencer? Hakuna cheo cha influencer. Simba kuna wanachama na matawi. Umenielewa? Matawi ya Simba ndio yanayopaswa kuitwa, yanayoenda kwenye mkutano. Maana ukiwa na tawi, maana wewe ni mwanachama. Wale ndio wanapaswa kuambiwa na kujua klabu yao kitu gani kinaendelea na kitu gani kuna tatizo wapi na wapi, lakini sio ma-influencer. Hatuna kabisa cheo cha influencer hata siku moja. Simba hicho kitu hakipo. Wale wengine ni waganga njaa tu.
Uko sahihi.
Wanasema kwamba hawataki uchaguzi. Kwanza tu niwaambie hii taarifa uchaguzi kama wameibaka hivi. Uchaguzi wa Simba wa mwisho ambako hata mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye chumba cha uchaguzi. Tulifanya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Hata miaka 4 ya Mangungu haijaisha, ni mwakani ndo uchaguzi. Lakini sasa hivi wao wanadai uchaguzi. Uchaguzi upi? Wanaozungumzia uchaguzi, uchaguzi upi? Ina maana wao wanataka nini? Maana yake wameshaanza kampeni na wanampigia kampeni anaonekana. Jamani, muda wa uchaguzi unafika, wanachama wa Simba wapo na wanasubiri kweli kweli. Na tunasubiri kweli kweli hiyo siku ya uchaguzi, na tunajua ni mwakani mwezi wa kwanza ndio miaka 4 ya jamaa inaisha. Lakini masuala ya kuzungumza hivi kwa kweli mnatuchanganya. Hem, tuizungumzie timu. Wewe fikiria watu, timu iko Angola. Timu yetu ina struggle, tunapata matokeo mabaya, tunaumia na timu yetu. Vitu ambavyo hatujavizoea. Sisi timu inacheza mechi 4 tuna pointi 1, hatujazoea hivyo vitu hata kidogo, afu watu wanazungumzia uchaguzi. Imagine. Watu wanazungumzia sijui Mo afanye nini, Mo afanye hiki, afanye hiki. Ni kutuvuruga. Na kweli na naamini kwamba hii ni agenda ya watu ya kutugawanyisha wanasimba tusio wamoja. Na wanasema uwagawanye watu ili uweze kuwafanyaje?
Divide and rule, wagawanye watawale.
Uwagawanye ili uweze kuwatawala, ndio kitu ambacho kinatokea. Sasa sisi wanasimba tunasema, na mimi niwaambie tu kupitia vyombo vya habari, wanasimba tusikubali kugawanyika. Nguvu moja yetu tuendelee nayo na tuendelee kuisupport Simba. Mwekezaji amewekwa pale kikatiba. Tusubirie muda ukifika anakuwa mwekezaji kamili. Hizo transformations zikamilike. Sisi tunachotaka zikamilike. Kama kuna mtu yoyote amekaa hapo anazikwamisha, jamani ziachieni. Au mnataka mpaka siku wana Simba wamenyongana, wamechinjana ndio mtajua kwamba hao watu wako serious? Kwa sababu kwa hatua hii iliyofikia ni hatua mbaya sana. Watu hawamheshimu mpaka mwenyekiti, anafikia mtoto mdogo kabisa anataka kumwamba mwenyekiti vibao. Kwa kweli ni kitu cha ajabu sana. Tunakoelekea ni kubaya. Sisi wanasimba tunakoelekea ni kubaya na tuna hali mbaya. Hatujazoea hivi vitu na sisi hatutaki kufanya vurugu. Lakini kuna wakati wanatuprovoke. Ndio maana haya mengine yote yanatokea. Lakini wasituambie issue ya uchaguzi, tunajua uchaguzi bado. Haya jamani, wanasema nipende tena kuongea pia kuhusu baadhi ya wachambuzi, baadhi ya waandishi wa habari. Mimi nimekamatwa, nimepelekwa polisi, nimepata majanga mengi ya Simba, sijaona waandishi wa habari yani wale wakubwa wakubwa kwenye Chaneli kubwa kubwa wakasimama kumtetea AGGY SIMBA amepelekwa polisi na viongozi wa Simba.
Una hela?
Kwa kweli inawezekana. Sasa kama sina hela, maana yake sasa jambo la jana lililotokea nimeshangaa sana kile kitendo walichokifanya mashabiki wale wa Simba.
Una hela?
Hata siwezi, naogopa hata kusema ni mashabiki wenzetu kwa sababu naona aibu. Ni aibu. Yaani jambo lililofanyika na wale mashabiki unakuta mtu analitetea. Jamani waandishi
Tukaona fresh. Sasa cha ajabu mechi imepita, hakuna simu nyingine iliyotokea. Sio, umenielewa? Nikaona watoto watu wataka kumwamba mtu makofi. Nikasema watoto hawana adabu. Kwao hakuna wakubwa. Wamenikwaza kwa kweli. Wameniliza sana, sikulala siku ile, nimelia siku kucha mimi. Kwa hiyo nimeshangazwa na nimekerwa sana kuona ile place iliyotokea jana. Kwa sababu tulikubaliana kwamba tupate simu au tupate ujumbe kutoka kwa mwenyekiti kwamba sasa tunakutana mwenyekiti na wajumbe wake na pamoja na sisi mashabiki, wanachama na nani pamoja na mwekezaji.
mwekezaji.
Tuje tusikilize upande wa mwekezaji tu, sio kwamba tuwabishane, tusikilize tu kwanza kwa mwekezaji, then tukishasikiliza sisi tuwape feedback kwamba jamani, nyinyi mlichokisema kuna feedback inatoka huku ni hii. Sasa na hichi mnachokisema mbona haviendani? Jamani, mbona hivi vina mapungufu huku nyinyi ili hamjalisema? Kwa hiyo na sisi tujue wapi kuna shida. Lakini cha ajabu nikaona watu wamefanya press wanasema Mo aondoke. Sasa kwa mimi tu kwa roho ya nyama ya kawaida kawaida, hawa watu wanapewa nguvu na nani? Kwa sababu mara mwisho tulikubaliana tumsikilize upande wa tajiri. Hawa watu wanapewa nguvu na nani?
Wakati mnapangayo mlitoa milioni 5, mliweka bajeti ya milioni 5 na laki 5 5
Ya kutoka wapi?
Kwenye hicho mlichokuwa mnataka.
Yani hiyo ilikuwepo ni mkutano tu.
Basi ndio sababu hakuna mwendelezo.
Okay. Kwa hiyo story ilikuwa iko hivyo. Na mpaka jana tukaona kwamba wamefanya place yao wenyewe, wakaanza kutukana brand za watu. Mimi binafsi kila nikisema kwamba, yani nafsi yangu nikiambia kwamba nimwambie tajiri awasamee, kichwani kuna akili inaniambia Laxy acha sigara. Haki ya Mungu. Yaani nikisema kwamba eti tajiri wasamee, yani kuna kichwani kuna niambia acha sigara. Wewe biashara mtu akigusa, yani yule amegusa brand ya mtu. Kwa hiyo binafsi sijapenda kile ambacho kimetendeka. Kuna mtu tu katoka kwao kuna Mbunjumbwala anasema eti bosi nampa masaa 72. Basi sisi tunampa masaa 72 au mimi. Maana nikiweka wengi inaweza kuwa masaa 400. Mimi nampa masaa 72 aombe msamaha haraka sana, kwa sababu yule hata tukimwambia tu bajeti ya kawaida, tiketi ya ndege kutoka hapa kwenda Dodoma kwenda na kurudi ni 520,000 kwa mtu mmoja. Simba ameenda watu wachache Dodoma watu 60 safari moja, piga mara 500, hawajala, hawajaenda mazoezini, hawajarudi, hawajafanya chochote. Mtu anatoka hapa anasema tutachanga sisi. Yaani ukimwangalia afya yake unamuona kama Laxy. Yaani afya fulani hivi nyonde nyonde hivi. Sasa wewe unaweza unachokisema unakisikia. Jaribu kujisikiliza. Mtu anakuja anasema Mangungu timu inakosa uwekezaji, timu inakosa tajiri apokee simu kiasi ambacho Mangungu anaenda kukopa. Hizi story jamani, mimi niwaambie, mtu ukitaka story jaribu kutafuta watu. Yaani usiende tu shwa umeongea. Tafuta watu ambao unaamini wamekuzidi. Mimi na ndugu yangu Tunda, na ndugu zangu wengi nakupigiaga wewe. Hii imekaje, hii imekaje? Uliza, sio ubaya. Huyu nani? Wewe si shemeji yangu. Unaona sasa kwa vitu kama hivyo uliza, usikurupuke. Ile story mimi nitawapa, ile story sio ya msimu huu. Kwanza yule ambaye amesema hizo story alishawahi kusema uwekezaji tajiri amewekeza bilioni 6 msimu ulioisha. Mimi nikampigia simu nikamwambia brother, hiyo uloposti futa. Kwa sababu tajiri msimu huu ametoa bilioni 8 na nyongeza ilitoka zaidi ya bilioni 3 kwa usajili na mishahara. Akasema sasa unajua nini? Lakini tu iache iende. Unajua watu wanapenda umaarufu sijui na nini. Lakini ile story ilikuwa hivi. Msimu ulioisha tulikuwa tuna bonus ambaye iliwekwa Simba ikichukua NBC, tajiri na viongozi huko walisema kwamba kuna bonus itatoka. Lakini wakati huo sisi tulitoka kucheza fainali ambao pia kuna nini? Kuna pesa ambayo inatoka kwenye ile michuano ya nini ya shirikisho ile. Ile pesa ilikuwa tulisema kwamba kwa sababu wachezaji wamepambana wapewe wachezaji. Sasa huu ni ufahamu wangu. Unaweza ukabadilika wakati wote. Usitake kuniambia ukanijia na details zako. Huu ni ufahamu wangu mimi ninavyofahamu hiyo issue ilivyo. Ile pesa akasema ikitoka kule kafu ikija huku apewe wachezaji wote. Lakini wakati huo kulikuwa kuna bonus nyingine ambaye kama sikosei sana ni bilioni 1.7 ambaye ilikuwa na mgawanyo wa pasu kwa pasu, milioni 850 kwa tajiri na milioni 850 kwa wanachama. Sasa changamoto ilikuja kwamba tajiri alitoa ile pesa before.
Unaona 850 alitoa, malizeni mpaka mechi ya Yanga kesho ile hela haijaingia.
Haijatoka.
Tajiri anakuja kushtuka pap, bwana vipi? Wanaambia bwana huku watu wanadai nini?
Hela bado.
Hela bado. Pesa ikatoka ikabebwa kwenye mifuko. Kuna mtu alikuja alithibitisha kwenye kikao hicho cha mwisho, alisema kabisa pesa ilikuja ikaenda mpaka kwenye kambi ya wachezaji. Wachezaji wakasema hii pesa tuingiziwe kwenye akaunti. Sasa nashangaa jana wanaongea tofauti. Ina maana masikio yao wao ni yanachanganyikiwa na nini? Kwa sababu tulikuwepo wote. Na yeye mwenyewe alithibitisha kwamba pesa tulienda naye kambini na tulipofika kambini ikaonekana kwamba hii pesa ingizwe kwenye akaunti.
Njaa babu.
Mambo ya benki ni mambo ya kiprofessional, ndio maana kule hakuna mziki. Sijui kama tunaelewana hapa. Zile hela zilipofika benki, huwezi tu kumwambia mtu boy kila chako hicho hapo chukua. Kule kuna system. Hiyo issue ni ya jana, leo mechi ya Simba na Yanga. Kwenda kule kuna namna kama ile hela ilikuwa freezed. Nikisema freezed tena hapo Kiingereza kinaanza kunaanza kusema yeah, sasa yeye ilishachanganya.
Dada yako yuko hapo.
Utawatafsiria. Ile hela ikawa freezed. Kwa hiyo ilivyokuwa freeze kwamba hawa huku wanasubiri hela wachezaji. Watu wanaingia uwanjani, mpaka wanaingia uwanjani ile hela haijaingia. Mechi inaisha, bosi anakuja kujua kwamba watu hawajalipwa. Bosi anaamini labda ile hela alivyotoa kuna mtu ameishikilia tu mkononi. Sio, umenielewa? Kwa maelezo aliamini watu wameshikilia mkononi. Kwa nini wamechelewesha hizi pesa kasi nilizitoa ili watu walipwe? Hapo sizungumzie 4500, 3200, 2500 ya ugali kwa Makisoda. Nazungumzia B1.7, yani milioni milioni ziko 1700 kwa sisi tuliosoma PCM. Sisi tunaelewana hapo? Mzigo umetoka pa kalipeni ule ukabaki. Sasa tajiri sio malaika wa kujua kwamba kwa nini umebaki. Kumbe kitu kilikuwa kuna shida benki. Sio, umenielewa? Mechi imeisha, hela zile tayari zishaingia kwenye kila akaunti ya mtu. Sio, umenielewa? Mzizi wa fitina umeisha. Narudi nyuma pale walikosema Mo aondoke, alitakiwa atoe 700, 850. Lakini hii ni hesabu ya kwamba asilimia 50 kwa 50. Sijui mnanielewa hapo, maana Kiingereza kigumu. Tunaelewana eh? Ilikuwa 850 kwa 850 ndio unapata B.7. Lakini kumbuka huyu mwamba hana asilimia 50, ana 49.
Ana 49.
Kama haitoshi alitoa ya kwake akaja akalipa nyingine.
Na timu haijakabidhiwa.
Na timu achana na mambo ya timu, sema na Mo aondoke. Wamesema waondoke masaa 72. Yaani ndio maana mimi sijakuwa mganga.
Hivi sasa hivi amebaki masaa mangapi?
Sasa hizi tayari tulishamaliza show.
Sasa hivi amebaki masaa mangapi?
Tuna muda wa kutosha.
Sijajua bado tuna siku tatu. Yaani ningekuwa mganga sasa hizi nishamaliza.
Tuna muda wa kutosha.
Siku leo siku moja.
Siku moja
Sasa hivi 20 na ngapi? Kama 27 hivi.
ndio tunaanza kubeba mabegi tena kukusanya vilago tuondoke.
Au 20.
Kwa hiyo sasa inanishangaza kuna mtu anakuja anazungumza. Yaani hata mimi hapa katika maisha yangu sitomsema. Yaani sidhani labda mdomo uteleze vipi, labda nileweshwe kuja kumsema tajiri. Oya, swala la kuwekeza kwenye timu ni hela, ni mtu ambaye anatajika ujasiri wa kiasi kikubwa, kwa sababu hizi timu zetu za Tanzania, sio timu za dunia, timu zetu za Tanzania hazijaweza kufikia kwenye ile, bado hazijafikia ile level ya kusema zinampa mtu faida.
Laana hiyo.
Na Simba issue sio Mo, issue ni kwamba kupata tajiri kama Mo.
Ni ngumu sana.
Kwa sababu nikwambia hata hiyo milioni 750 au 850, nani angetoa hiyo kwamba eti kwamba nishatoa hela yangu nyinyi pambaneni wenyewe muyamalize? Kwa nini alishindwa kuongea hivyo? Lakini mtu ametoa kiasi kama hicho. Sasa hiyo nimekwambia ni ya hiyo tu, sizisemi nyingine, mambo yatakuwa mengi. Kasema hapa polisi sio kuzuri. Lakini zipo nyingi hizo ambazo zimetoka. Na kama mnakumbuka nyinyi mlisikia kwenye mkutano mkuu mhasibu wa Simba alisemaje? Tajiri ameweka bilioni 6 ya usajili. Naomba hapa tuweke vizuri, mkisema bilioni 6 semeni ya usajili. Lakini kwa malengo ya timu mpaka msimu utakapoisha na ziada itaongezeka.
6 plus.
Na hata msimu ulioisha tulishuhudia malengo yalikuwa bilioni 8, lakini tulisogea mpaka 10 sijui na ngapi huko, sio, umenielewa?
Na kitu ya.
Hivi zile ziada analipa nani au anatoa nani? Simba pale tunapangisha, mimi nina uhakika Kariakoo ukizidi kodi 800,000 milioni. Hivi tuna kodi sisi pale ya kusema tumelipa wachezaji watatu.
Babu, sisi usitake tuseme na wamepangishwa wamepeana.
Na ile kodi mchezaji utatakiwa mlipe kila mwezi, ile kodi unachukua miezi 12 au miaka miwili.
Wamepangishwa wamepeana.
Sasa huwezi kusema kwamba eti tajiri aondoke tumlete tajiri mwingine. Na issue sio tajiri kuondoka, tutapata tajiri ambaye atakuwa anatoa hela zake bila kuziangalia.
Hayupo.
Sasa kama vitu vijui, uje tu uulize, watu watakujuza. Sio unakuja wanasema eti mtu kaenda kukopa hela. Huyo ambaye alienda alafu mimi waandishi wa habari bwana, mimi siwapongezi. Haki ya Mungu. Hili niliseme mmenioji fresh hamjanioji poa. Lakini kiukweli nyinyi mnatakiwa muende in detail kuliko hata sisi. Huyu mtu kuna siku alisema kwamba nimefiwa na mtoto wangu amekufa. Akaleta picha ya mtoto wa Kiarabu yule bwana yule.
Mlitoa hela.
Siku hizi tangu Mo kanifollow sitaji majina ya watu. Alisema kwamba mimi nimefiwa na mtoto, mtoto akaja Kiarabu. Mimi kibinafsi nikasema ndugu yangu umepigiwa? Kwa hilo neno sio. Kwa hiyo tukachukua ile picha watu tukaingia saa zile ChatGPT sijui ilikuwa imefika sijui.
Ilikuwa ni Pinterest.
Pinterest. Nikaingia nikagusa pale, kaja muhindi yule mtoto na babake.
Familia yake nzima.
Familia nzima, ukoo mzima baba. Kumbe yeye katoka hapo kajifanya yuko Mwanza, kumbe yuko Ilala hapo. Katoka hapo msiba, watu kuna mtu katoka anamfuatilia huko Mwanza sehemu gani msiba ulipo, hasemi msiba uko wapi.
Kwanza hata mimi nilipiga sana simu nyingi za pole.
Kumbe kaongopa. Na nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa muhoji, bwana wewe ulishai kutudanganya kwamba umefiwa na mtoto, kumbe ulikuwa ni uongo tu, ni namna ya kupata hela.
Aliomba radhi.
Kama haitoshi, huyu ambaye anasema Mo nani Mo hafai, huyu ndo alikuwa anaimba Mo apepewe na nilishuti mimi. Mimi ndo nilikuwa kameramani.
Hata kukusanya orodha ya wanachama.
Huyu ndo uko na dada unaweka namba 5, ngoja kwanza naanza na moja.
Tulikusanya naye ili kufanya mkutano kwa
Subiri, ngoja turudishe kwanza, naanza na moja. Sasa huyu ndo alikuwa wa kwanza kusema tununue jezi, atwendi uwanjani. Na niliposti clip zangu. Nikasema jamani, hawa mnaowasikiliza mnaamini hicho anachokisema wataendelea nacho? Sio kama unanielewa. Nyinyi ni jukumu lenu waandishi, sio mpaka sisi tugombane kwenye vilabu vyetu. Yaani nyinyi mtu akija akiita place, ukisema Laxy ulikuja ulituambia hivi leo, au kwa mfano labda mimi ndo nina kimeo sasa. Unaniuliza hapa hapa, yani hapa hapa face to face, tusiogopane. Mimi kama nimepanga kukulipa nitakulipa, au kama ukijiona nina vimeo niambie nikulipe kabisa. Mambo asije yakawa mengi, mchuzi wangu wa moto moto bwana.
Au tajiri.
Sasa mtu anakuja anazungumza, juzi kasema kwamba amefiwa. Kesho yake anasema twende uwanjani hatununui jezi. Kesho kutwa anasema tunaenda uwanjani tunanunua jezi. Tulikuwepo wote kule Meja Jenerali Samuel.
Kabisa na jezi.
Tumetoka hapo, haitoshi, hatumtaki Mangungu.
Hatutaki Mangungu.
Akaja Mangungu anafaa.
Wachezaji hawafai.
Wachezaji nyinyi wale waandishi mnatu hivi ni degree gani? Mimi sijasoma hiyo DSJ sipajui. Nyinyi ndio mniambie, labda DSJ ndio wanafundisha kwamba mtu akisema hivi wewe nenda naye tu.
Balance.
Nyinyi ulizeni maswali, ulizeni kwamba wewe unasema hivi inakuwaje? Alafu sometimes mimi nikwambieni nyinyi mna brand kubwa sana. Kwanza nyinyi mmeenda shule kuliko sisi. Yaani mimi hata nikienda popote na pwampwa zangu hizi, lakini nyinyi mtatangulia mbele. Sasa nyinyi mnatakiwa mlinde brand zenu. Nataka interview, okay, nataka interview. Ah, kuna posho.
Kongo
Nilisahau.
mtu mimi usimpende.
Hakikisheni nyinyi mnawahoji watu, mnawauliza. Hawa wengine wapo hapo, hawa stori zao hazina haja ya kwenda mjini. Wanakuja tu kutugombanisha bure, wanatutia sukari sisi huko mtaani.
Basi basi basi.
Basi mimi nitalia.
Kwanza uliumwa ukalazwa hospitali kwa sababu yao.
Mimi nimekonda jana tu nilishanenepa. Mtoto wa watu maskini ya Mungu, hata jini silijui, sijai hata kwenda kwa mganga, sijui hata fusho. Cheki nilivyo sasa hivi. Yaani unaweza kusema huyu kama sio hapa pale anadondoka.
Acha tu.
Kwa hiyo jamani, hivi vitu tusivichukulie masiara. Lakini pia niseme, narudia tena. Mimi bwana, kusema swala la mtu asamehewe kwenye brand ya mtu, mimi hapana. Kwa sababu mimi binafsi niliwahi kufungiwa na Instagram mwaka mmoja asiingie followers. Nilitamani Instagram nikutane naye tu hapa tu kwa shua kama ndo AGGY ndo Instagram ili nimalizane naye. Kwa sababu najua madhara yake. Sasa mtu ukitaja brand ya mtu kama Mo tajiri mkubwa yule, anajulikana na watu wengi. Sasa kama wewe umekwama sema, lakini tatizo, Mungu fundi nimekumbuka. Tatizo ni kwamba hawa watu wanafanya hivi kwa sababu wanakosa connection ya tajiri.
Exactly.
Tajiri sio mtu wa machawa.
Hawapendi cha.
Unaona kazi hiyo? Sasa hawa wanatamani tajiri awaite Serena 20,000, tajiri awaite labda Jualilotana 30,000, tajiri hana hizo pigo. Sasa walipoona kwamba huku kwa tajiri hapaingiliki, ndio amekuja. Jamani, mimi nitalia.
Lazima uwe na akili.
Basi.